Hadi ukurasa wa 148 ambayo imeendelea hadi ukurasa wa 151. Kwa upande wa sheria ya utozaji wa leseni za biashara sura namba 101, Mheshimiwa Spika, napendekeza kama ifuatavyo: kufuta kifungu cha tatu kipengele kidogo cha 4 kinachozipa nguvu mamlaka za utozaji leseni za biashara kufunga biashara pale ambapo wafanyabiashara wamekiuka masharti. Mheshimiwa Spika, narudia hili: kufuta kifungu cha 3 kifungu kidogo cha 4 kinachozipa nguvu mamlaka za utozaji wa leseni za biashara kufunga biashara pale ambapo wafanyabiashara wamekiuka masharti ya sheria husika. Lengo la hatua hii ni kuwaondolea kero wafanyabiashara na kutekeleza maelekezo ya serikali ya kutofunga biashara. Mheshimiwa Spika, kuongeza kifungu cha 8 kipengele cha 7 ambacho kinampa mamlaka waziri mwenye dhamana ya masuala ya biashara kuainisha shughuli za kibiashara ambazo hazipaswi kufanywa na wageni. Mheshimiwa Spika, narudia. Mheshimiwa Spika, kuongeza kifungu cha 8 kifungu kidogo cha 7 ambacho kinampa mamlaka waziri mwenye dhamana na masuala ya biashara kuainisha shughuli za kibiashara ambazo hazipaswi kufanywa na wageni. Mheshimiwa, lengo la hatua hii ni kudhibiti uholela. Utaratibu wa utekelezaji wa kifungu hiki utafanywa kwa kupitia amri, yani order, itakayotolewa na waziri ambaye itakuwa na orodha ya shughuli za kibiashara ambazo hazipaswi kufanywa na wageni. Mheshimiwa Spika, hatuna lengo la ubaguzi, tuna lengo la mtu akitoka nje aongeze kitu cha msingi ambacho tunakitarajia tukipate kutoka kwake. Mheshimiwa Spika, uanzishwaji wa vyanzo vya mapato kwa ajili ya kudhibiti maambukizi ya ukimwi na kugharamia bima ya afya kwa wote. Mheshimiwa Spika, mabadiliko ya kisera yanayoendelea duniani yamesababisha wadau muhimu wa maendeleo kupunguza misaada iliyokuwa inatolewa kwa ajili ya huduma za afya ikiwemo kukabiliana na kudhibiti magonjwa mbalimbali hususan ukimwi. Hivyo, serikali inapendekeza kuanzisha vyanzo mbadala vya mapato ili kupunguza nakisi ya kibajeti kwa kufanya marekebisho katika sheria mbalimbali. Aidha, napendekeza 70% ya mapato yatakayoongezeka ipelekwe kwenye mfuko wa udhamini wa kudhibiti ukimwi na 30% ipelekwe kwenye mfuko wa taifa wa bima ya afya kwa wote. Marekebisho hayo ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kufanya marekebisho sheria ya ushuru wa bidhaa sura namba 147 ili kuongeza ushuru wa bidhaa kwenye vinywaji vya vilevi vinavyozalishwa na vinavyoingizwa kutoka nje ya nchi kama ifuatavyo: shilingi 20 kwa bia zinazotambulika kwa heading 2203, shilingi 30 kwa mvinyo unaotambuliwa kwa heading 2204, 2205 na 2206, shilingi 50 kwa spirits za vinywaji vingine vinavyotambulika kwa heading 2208. Kufanya marekebisho ya sheria ya ushuru wa bidhaa sura namba 147 ili kuongeza kiwango cha ushuru wa bidhaa kwenye huduma za mawasiliano ya kielektroniki kutoka 17% hadi 17.5%. Kufanya marekebisho ya sheria ya ushuru wa bidhaa na mafuta sura namba 220 ili kuongeza kiasi cha shilingi 10 kwa kila lita ya mafuta ya petroli, dizeli na mafuta ya taa. Kufanya marekebisho kwenye sheria ya madini sura namba 223 ili kutoza kiwango cha 0.1% kwenye thamani ya soko ya madini. Kufanya marekebisho kwenye sheria ya michezo ya kubahatisha sura namba 41 kuongeza kiwango cha kodi kwenye zawadi ya ushindi winning tax kwenye mchezo ya kubashiri matokeo sports betting kutoka 10% hadi 15% kwenye michezo ya kasino ya adhini pamoja na kutoka 12% hadi 15%. Kutoza magari ya mashine zinazoingizwa kutoka nje ya nchi kama ifuatavyo. Nimebainisha shilingi 50 kwa magari makubwa, shilingi 0 hadi 100 kwa 100,000 kwa magari yenye ukubwa wa injini za